Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, ili tuweze kupashana na kupeana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, hivyo story ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, yaani ama ukisha subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili, basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kuomba kwa sasa tu gusa neno subscribe. Kila story ambayo tunadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kuomba fanya hivyo sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani ambayo inafuatiliwa na maelfu ya Watanzania na wadau wapenda soka. Basi wanafuatilia channel hii kwa ajili ya kupata zile update pamoja na tips za kimichezo ambazo zinajili. Basi sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi haitakupita, itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la maboresho ama la usajili la Januari ambao tarajiwa kufunguliwa Disemba 15 siku ya Jumapili na kufungwa Januari 15. Dirisha hilo litadumu mwezi mmoja tu, yani siku 30. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika harakati ya kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambapo kwa sasa wapo katika hatua ya makundi. Na kwa upande wa ligi kuu ya NBC na michuano ya CRDB Cup maarufu kama FA, basi wapo katika harakati ya kulitumia vizuri dirisha dogo la Januari ili kuweza kuboresha kikosi chao, kuongeza nyota wengine ambao watakwenda kuisaidia klabu hiyo katika mashindano mbali mbali yanayoikabili. E bana, kupitia hiyo sasa kuelekea dirisha dogo la usajili kama nilivyokuambia, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuhitaji winga mmoja pamoja na kiungo mshambuliaji mmoja, yani namba 9, pamoja na beki wa kati ambaye atakuwa na kimo kirefu pamoja na mshambuliaji yani namba 9. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamebisha hodi kunako klabu ya Singida Black Star kuhitaji saini ya Elvis Rupia, huyu striker kutoka striker raia wa Kenya. Hivyo Simba wamevutiwa na mshambuliaji huyo wa Singida Black Star na tayari wameshaanza mazungumzo na klabu ya Singida Black Star kuona uwezekano kama wataipata saini ya mshambuliaji huyo kutoka hapo katika klabu ya Singida Black Star. Nazungumzia au namzungumzia Elvis Rupia ambaye ameonyesha ubora mkubwa wa kupachika mabao ndani ya kikosi hicho cha Singida Black Star. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuvutiwa na mshambuliaji Elvis Rupia, raia wa Kenya huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Singida Black Star. Simba wanahitaji mshambuliaji mwingine namba 9 ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kwa sasa ambayo inaundwa na Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Dose Mukwala. Hivyo kocha Fadlu Davids anahitaji nguvu nyingine, na hivyo wanaangalia uwezekano wa kuipata saini ya Elvis Rupia kutoka katika klabu ya Singida Black Star ili kuweza kuongeza nguvu hapo katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Hususan katika eneo la ushambuliaji ili kuweza kuwaongezea nguvu Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Dose Mukwala ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe, yani ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Sisi kila siku katika channel hii tunadondosha habari mpya mpya kabisa, hususan masuala ya kiusajili ya dirisha dogo, mambo yakiwa yamepamba moto. Bwana, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe tap, basi kila habari ambayo tutadondosha humu ndani itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Utasikia tu notification na habari hiyo itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi na utaweza kuitazama mbashara kabisa kupitia channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuvutiwa na mshambuliaji Mkenya anayekipiga katika klabu ya Singida Black Star, si mwingine huyu ni Elvis Rupia ambaye ameonyesha ubora mkubwa toka msimu uliopita wa 23-24 na bado anakiwasha ndani ya msimu wa 24 na 25. Hivyo ndo sababu zilizopelekea klabu ya Simba kuvutiwa na mshambuliaji huyo. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo na Singida Black Star kuangalia uwezekano wa kuipata saini ya mshambuliaji huyo Elvis Rupia, raia wa Uganda ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu hiyo ya Singida Black Star. Endelea tu kutazama chaneli hii ya habari za michezo na burudani, masuala ya kiusajili, basi hapa ndipo mahala pake. Ili usipitwe basi na habari hizo za kiusajili, gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.